Wa utalii wa ndani Sabela, niko MBAMBA BAY, Nyasaland, si ndio?
Nyasa hii. Ndio.
Sasa hapa niko na Mama Gudi, yaani wale Waarusha tunasemaga Gudi.
Kweli kabisa.
Nimemkuta Mama Gudi huku MBAMBA BAY Nyasa. So anaandaa hapa chakula cha mchana kwa sababu ndio nimeambia mpishi mzuri ukifika MBAMBA BAY wa mapishi ya chakula cha kienyeji cha Nyasa, si ndio?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo umeniandalia nini Mama Gudi?
Ndio kabisa.
Niambie.
Ugali nimekuandalia ugali wa muhogo, samaki mbufu wa kupika, yaani tuseme mchemsho mbufu, mchemsho na mbufu wa kuchoma pamoja na dagaa waliokaangwa.
Aya, ugali wa muhogo mama yangu we. Samaki mbufu, mchemsho wa samaki mbufu. Ehe. Leo yoyo leo tavimbiwa leo.
Dagaa waliokaangwa, alafu kuna samaki mmoja anaitwa hango.
Hango wote ntawala yoyo kulaga nene.
Wote utakula. Amechomwa.
Jamani, lakini pia nimeambiwa Mama Gudi yeye ndio mteja mashuhuri wa CRDB hapa Nyasaland, si ndio?
Haina shida. Ni kweli kabisa.
Unaonaje benki yetu ya CRDB? Maanake mimi bwana nime fall in love na CRDB.
Yeah.
Niambie.
CRDB bwana ni benki nzuri ambayo inatuwezesha, japo bado mikopo kwa wajasiriamali wadogo haijatolewa, lakini inatusaidia kuhifadhi tu 200 200 kuliko kuweka ndani ukaja ukaibiwa.
Aha. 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 Sawa kabisa. Kwa hapa bwana tunaihimiza mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali ili iweze ku.
Ndio.
Hasa angalia samaki bwana, nimewakuta kimaajabu huku. Hebu angalia samaki, mimi sijawahi kuona na mafuta namna hii. Angalia samaki wa ziwa Nyasa walivyonona. Haya ni mafuta ya samaki jamani, sio mafuta ya ng'ombe, ni samaki.
Samaki ndo huyu.
Kwa hiyo ndio mbufu. Huyu ndio samaki mbufu huyu, si ndio?
Huyu ndo mbufu, ndo aliyotoa haya mafuta.
Aliyetoa mafuta yote haya. Unanielewa bwana?
Yote kabisa. Na ndio maana mimi huwa si kaangi samaki, kwa sababu ukisha mkaanga huyo unaharibu ladha ya samaki.
Kameramani ni kama anafanya mdomo ni mafuta haya bwana, unanielewa?
Una mafuta ya samaki na huu ni utumbo wa samaki.
Sasa wale wenzangu wa kule kaskazini ambao tunapeleka kula mafuta tukijifungua. Hata mngekuwa huku, mngekuwa mnakula mafuta ya samaki, sio mafuta ya ng'ombe.
Mafuta ya samaki ni mazuri sana. Na ni mafuta mazuri sana haya ya samaki kwa sababu hayana madhara ndani katika mwili wa binadamu, hayana madhara.
Si ndio bwana? Safi sana. Twende sasa jikoni, twende sasa jikoni nikaone sasa jinsi ambavyo naandaliwa. Sasa yaani hapa nimetoka ziwani, nimeogelea. Unaona bwana?
Jiko la asilia ndo hili.
Jiko la asilia liko hapa. Hapa bwana mchemsho wangu wa samaki mbufu.
Hawa ndo samaki ambao wanapikwa. Samaki ndo huu.
Unaelewa bwana? Alafu hapa nitakaangiwa.
Hawa ngoja. Hawa na wachoma, sio kukaanga.
Ah, unawachoma
Hawa wanachomwa hapa. Nitawaandaa hapa, ngoja niandae alafu
moto. Sio kukaanga na mafuta bwana, hapana vitu huku kija Nyasa ni mchemsho.
hapana. Chemsha na kuchoma.
Haki hapa ingekuwa Arusha tungefanya fanya tu hivi na mafuta. No,
Sawa kabisa. Hapa samaki hao ndo wanachomwa.
tumembanika. Wanachomwa hawa. Hawa hapa ni mchemsho, si ndio?
Hawa mchemsho, hawa wanachomwa. Yaani unakula ladha sahihi ya samaki wa Nyasa.
Mate ameshaanza kunitoka. Alafu sasa na ugali wa muhogo.
Samaki ugali wa muhogo, dagaa ndo hawa hapa. Hawa ndo mbufu hao pamoja na niliyopika hapa.
Hawa ndio mbufu. Kwa hiyo dagaa kusikia bwana, dagaa ya Nyasa wale.
Ngoja. Ngoja kwa nichukue kidogo.
Soko kuu hata Arusha tunao hao.
Ngoja unaru sababu hatupendi mafuta. Mafuta ya samaki.
Kwa hapa hamna mafuta.
Hapa
Weka mafuta kidogo sana. Ah, ameweka mafuta kidogo sana.
Huyu nimemchoma huyu.
Wewe umemchoma. Sisi nianze tu kumla.
Haina shida, ngoja nikupe chombo.
Tutakuja na Mama nianza kumla huyu. Huyu ndio samaki.
Hango.
Huyu ni ango.
Huyu ni hango ambaye amechomwa.
Sasa nikishamaliza sasa inabidi nikate na kamera yangu maana natamani mate na mto. Niko na Mama Gudi sasa anasonga ugali wa muhogo. Hebu Mama Gudi tueleze, mbona huko sasa unasongea chini? Umeanzaje anzaje hii hatua ya kusonga ugali wa muhogo?
Ugali wa muhogo unaweka maji jikoni, yanachemka.
Aha. Aha.
Alafu yakishachemka unatia unga.
Aha.
Unasonga kidogo, unachukua unaweka chini. Ukiweka chini unaendelea kusonga ugali wa muhogo, unaendelea kuiva. Sababu ukisongea jikoni unavutika kama mpira. Ugali wetu huko hauvutiki kama mpira, unakuwa kama vile wa mahindi. Na hapa ugali nikishatia unga tayari, ndio naendelea kusonga ugali huu.
Aha.
Alafu tayari unakuwa umeshaiva.
Ha?
Hapa ndio tayari. Hiyo hapa bado tutaendelea kidogo kutengeneza, alafu nipakue tayari kwa kuliwa.
Kwa hautarudi tena jikoni?
Huwa urudi jikoni tena. Hapa ni moja kwa moja.
Haya ni makubwa, ni maajabu jamani ya utalii. Yaani singekuja kutalii Nyasa ningejuaje?
Usingejua.
Na kwa maana wanawake wengi wa mjini tu wavivu kusonga ugali wa muhogo. Na ugali wa muhogo ni mtamu kwa kweli.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima uchemshe maji yachemke kabisa.
Alafu natia unga.
Unatia unga, unakaa tu kidogo. Haukukai muda mrefu.
Haukai muda mrefu.
Da, tulichelewa bwana kuchukua ile, lakini at least umeelewa.
Ndio maana nilikuwa Hapo sasa hivi hapa ndo naweka.
Unaona ulimi.
Ndio maana nilikuita mapema uje ushuhudie kwamba nafanyeje.
Sasa jamani, kuchelewa chelewa huku, unaona nilikuwa na kasimu, nataka niposti kitu kwenye status. Jamani, mapishi na status hayaendi. La, sijui nitawahi tena siku nyingine. Sasa, kwa hiyo hapa urudi jikoni
Hapa haurudi, hapa ndio unapakuliwa kwenye vyombo.
ndio umeiva.
Ushaiva, unaona unavyokuiva. Tofauti na unga ulivyokuwa mweupe. Ugali wetu ni mzuri, mweupe, unapokula mkononi tena unaweza kusema
Tunaendelea na mapishi ya ugali wa muhogo. Sio ule wa makopa hawa, huu ugali ni wa Nyasa, si ndio? MBAMBA BAY. Kwa hiyo Maguda ameshatoa zile za kwake. Sasa ameona nibakizie kidogo na mimi ni ugali kadogo ndo nikasonge. Unanielewa bwana? Kwa hiyo ni mambo tu ya kukaza mikono.
Kama unaungua moto bania na hivi. Bania hivi mikono, miguu.
Mbanie shati, amenipa shati la kubania kidogo.
Sababu inakuwa bado ina moto.
Lakini sasa lazima pia utengeneze kanga. Unanielewa bwana? Tengeneza kanga ili usije ukaacha mambo mengine wazi.
Sawa kabisa.
Ai. Jamani, wanawake wa mjini tuna mambo.
Isabela, tayari nishakuandalia chakula mgeni wangu wa utalii wa ndani.
Wow.
Karibu sana hapa Nyasa.
Aha.
Hii ndio habari ya Nyasa.
Hii ndio habari ya Nyasa.
Dagaa, samaki mbufu wa kumchemsho, samaki wa kuchoma mbufu. Yaani huu mchemsho, huyu wa kuchoma.
Sawa.
Dagaa Nyasa ndio hawa.
Aha.
Karibu sana na ugali wa muhogo, karibu ujisikie huko Nyasa nyumbani.
Na ugali wa muhogo. Asante sana. Nashukuru sana Mama Godi kwa kuniandalia chakula hiki.
Karibu sana. Karibu.
Nasema kwamba watu wote wanapofika hapa Nyasa MBAMBA BAY waweze kumtafuta Mama Godi. Mama Godi, hebu unaweza kuambia namba zako?
Namba zangu za simu za mimi Mama Gudi.
Yes.
Kwanza naitwa Grace Kondowe. Jina langu.
Sawa, sawa.
Namba ya simu ni 0766 76 82 95.
Aha. Ndio.
Hiyo namba yangu ya simu, narudia tena 0766 76 82 95.
Rudia tena tafadhali. Yes. Aha.
Hizo ndo namba za kazi za utalii hapa Nyasa kwa Mama Gudi. Hiyo namba hata ukapiga usiku wa saa 10 inapatikana.
Usiku wa manane wakasema kwamba nahitaji samaki mbufu, nahitaji dagaa, nahitaji ugali, utampikia.
Vyote unavipata kwa wakati mwafaka kabisa. Tena natumia gesi la asilia, sio gesi la kizungu, gesi la asilia, maanake la kuni.
Yeah, kabisa. Sawa kabisa. Asante sana, mimi naomba niendelee kula. Mikono yangu nilishanawa.
Karibu. Asante.
Yes.
Hapa nakuletea mboga za majani, kisamvu cha asili.
Wow, bado kuna kisamvu hapa tena.
Nataka nilete kisamvu sababu nimekipasha, naona kimepoa kidogo. Nataka ujisikie huko Nyasa. Unakula baba na mama. Ugali wa muhogo, mboga za majani, kisamvu ambacho hakina madawa aina yoyote ile.
Ah, asante sana. Wow. Sawa kabisa, nashukuru sana. Sawa kabisa, nashukuru sana.
Karibu.
Asante sana jamani, niko sasa Nyasa ila I'm enjoying my lunch. Hapa nachosema kweli tunajivunia sisi kama Tanzania. Tuna vyakula vya aina mbalimbali, samaki, muhogo na vitu mbalimbali. Tunapokuwa watalii ni vizuri tuache kutumia vile vyakula ambavyo we are used. Yaani umetoka umekula wali, umekula chips, umekula nini, no, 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 nyama no. Unapokuwa mtalii, unapofika mahali jaribu kutafuta chakula cha jamii ile cha kiasili kama nilivyofanya namna hii. Yaani ungefika Nyasa afu sijala wa dagaa, ningekuwa kitu cha ajabu sana. Sijala samaki mbovu, ningekuwa mtu wa ajabu sana. Ugali wa muhogo, yani wala watu wasingenielewa. Kwa nawakaribisha sana Nyasa MBAMBA BAY. Tule pamoja na mimi. Yes, mikono yangu ni misafi.